Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote ulipo duniani. Karibu tena ndani ya visiwa vya marashi ya karafuu, yani Zanzibar. Na bado tuko Zanzibar kama tulivyoahidi. Hewani kipindi ni Street Dawa, maswali mtaani. Utakuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad pamoja na cameraman wangu Yasin Yusufu Buko. Na swali letu la leo tunaenda kuuliza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani ngapi? Tujonge mbele kidogo ni kunongoneze jibu, maanake hapa watu ni wengi na ukilitaja tayari wanakusikia. Jibu la swali letu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani 9. Ramadhani 9 ndizo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizofunga. Mimi na wewe tayari tushafahamu, tukawaone. Je, wakazi wa Stone Town Zanzibar wanafahamu, wanajua yaliyomo yamo, au ndo basi tu ni akhi ya ami madoriani yameliwa? Twende pamoja. Salamu alaikum za. Vipi hali?
Hali nzuri tu.
Mzima?
Hali mzima sana.
Ngoja sogea hapa nika. Allahu Akbar. Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi Ali Omar Hamadi.
Ali Omari Hamadi. Kipindi hewani ni Street Dawa kutokea Kishki TV. Sawa sawa. Na swali letu la leo linasema hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga miaka mingapi?
Siwezi kusema, sijui kwa hakika. Siwezi kusema, sijui kama miaka mingapi kafunga.
Basi mimi nakupa elimu.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga miaka 9 katika umri wake. Yaani Ramadhani 9, Ramadhani 9. Ndo alifunga. Shukrani sana mzee wangu. Usikimbie bana. Naitwa Ismail Muhammad. Sheikh unaitwa nani?
Ali Abdul Karim.
Ali Abdul Karim. Na wewe?
Naitwa Yusuf Seif Saidi.
Yusuf Seif Saidi. Kipindi hewani ni Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunaelimishana bila malipo. Sawa Sheikh. Swali letu la leo linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa sawa, alifunga Ramadhani ngapi? Ramadhani ngapi alizozifunga?
Kwa mujibu wa miaka yake.
Sheikh bana, usigugu huko.
Kijana atanisaidia.
Kijana wako akusaidie. Kijana wake msaidie.
Kafunga Ramadhani 4.
Ramadhani 4. Kasema Ramadhani 4. Wewe umelipitisha hilo jibu?
Sina uhakika sana.
Una uhakika sana. Ila kama ndio hilo hilo.
Sina uhakika.
Sasa mimi nawapa jibu. Bana umekosa. Jibu ni kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani 9 katika umri wake. Sawa bana. Aendeleeni kuangalia Kishki TV. Ukija hapa utakutana na kanzu nzuri kabisa, utakutana na kofia nzuri kabisa, na tunakukaribisha mpenzi mtazamaji kama unavyojionea. Lakini mbali na kununua, timu ya Kishki TV ni wadau wa duka hili. Tumeona na leo tuwatembelee ndugu zetu kuwauliza maswali. Sio kila siku atuuzie kanzu. Shekhe, naomba nipite hapo nikuulize swali. Asante. Simama sasa shekhe. Asalamu alaykum.
Salamu warahmatullah.
Vipi hali?
Salama.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Shekhe wangu naitwa nani?
Abdul Hakim Naso.
Abdul Hakim Nasor. Kwanza pole kwa majukumu na hongera kwa biashara.
Asante sana.
Vipi biashara, watu kununua kanzu, kofia?
Ndio hivyo tu. Biashara ndio hivyo hivyo tunaenda.
Sasa kabla sijakuuliza swali letu, unatazamwa dunia nzima kupitia Kishki TV. Nakupa fursa ya kipekee kuwakaribisha watu katika duka lako, kualika kuja kupata bidhaa bora, kanzu, kofia. Fursa ni ya kwako.
Haya, nawakaribisha wateja wote. Bidhaa tunazo nzuri kutoka Oman, kanzu, kofia, viatu vote tunapatikana hapa.
Shekhe kashawakaribisha. Sasa na mimi mpenzi mtazamaji, kwa niaba yako nimuulize swali letu. Kipindi hewani ni Street Dawa, unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi.
Inshallah.
Haya, ukikosa inshallah tutapeana elimu bila malipo. Swali letu la leo linasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani ngapi?
Mtume amefunga Ramadhani 9.
Ramadhani 9. Una uhakika?
Ndio.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Mbona kama ulikuwa na gugugugu, hem tuone chini. Hamna
Sababu kwenye chaji
Umepata wana unaanza kutamba.
Nimepata kwa sababu na uhakika.
Bana, una hakika. Mashallah wewe umepata. Na hivi ndo tunavyohitaji vijana, hata kama wanafanya biashara lakini masala ya dini yanakuwa hayawapiti nyuma. Nimekuambia ukipata nakupa nini Sheikh?
Zawadi.
Zawadi. Basi Kishki TV hatuna longolongo. Mtu akipata tunampa. Chukua hii Sheikh. Tusomee kwanza juu imeandikwaje kabla hujafungua.
Imeandikwa Kishki TV, nuru na dini ya dini yako.
Haya, fungua sasa, usije ukasema wale mashehe walinitia tambara kule hamna kitu. Fungua. Shilingi ngapi?
5,000.
5,000 yenyewe?
Yenyewe.
Haya.
Hii najitolea mimi, nampa Shembaru kampe Adil.
Ampe Adil. Yaani wewe umepata na unatoa sadaka.
Sasa
Mashallah tabarakallah. Huyu shekhe unamuona kapewa ampelekee mtu mwingine. Watu vijana kama hao wenye roho wanapata na wao wanatoa kwa sababu wanajua maana kutoa sadaka ni nini. Unamwambiaje kijana wa Kizanzibari, kijana wa Kitanzania anayekutazama duniani huko alipo, unamwambia nini?
Nachomwambia tusiendekeze elimu ya dunia tu, tufuate na elimu ya akhera.
Umemaliza.
Shamaliza.
Maneno mafupi anasema tusiendekeze elimu ya dunia peke yake, na ya akhera pia tuitafute. Kama ulivyomsikia, nimalize kwa kuambia nikiwa hapa dukani, hakikisha unapoingia Zanzibar kwa kanzu bora, kofia bora, unakuja duka hili. Linaitwaje Sheikh?
Al-Kharus Dishdasha.
Al-Kharus Dishdasha.
Dasha.
Al-Kharus Dishdasha ndio sehemu na ndo hapo unaniona mtangazaji wako nimeng'aa, kofia nzuri, kanzu hivi napatikana hapo. Usije ukasema oh, mtangazaji wetu anavalia nje. Hapana, anavalia katika duka hili. Hakikisha unawahi kupata bidhaa bora. Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani ndugu yangu?
Hamid Ayub.
Amir Ayub. Hamid Ayub.
Ayub.
Hewani kipindi ni Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Sawa shekhe?
Shukran.
Swali letu la leo linasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani ngapi?
La akadu adhkuruha. La akadu adhkuruha.
Si hatujui Kiarabu bana.
Nimesahau, sikumbuki.
Au kumbuki ila unajua.
Adhkuru tamaman.
Sheikh wetu Sheikh Hamid anasema sio kwamba hajui, unajua, si ndio? Ila tu kasahau. Kwa kuwa kasahau, basi endelea kuzunguka zunguka, ukikumbuka uje. Sawa Sheikh? Inshallah. Mpenzi mtazamaji. Salamu alaikum.
Salam.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah, salama.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV na kipindi hewani ni Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu bure kabisa, hulipii elimu yenyewe, bure inakuja. Swali letu la leo, na mashallah Sheikh unasoma Qur'ani, Allah kuzidishie. Swali letu la amin. Swali letu la leo linasema hivi: Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani ngapi?
Idadi ya Ramadhani kwa mujibu wa miaka aliyoishi duniani.
Kwani wewe Ramadhani ulizofunga zinalingana na idadi ya miaka uliopo mpaka sasa hivi?
Kadri ninavyoishi ndo nakutana Ramadhani ngapi zilizopita huko nyuma.
Basi tupe jibu Sheikh.
Hapo siwezi kujua.
Hapo huwezi kujua Sheikh hapo.
Hapo mimi labda ni jaribu tu inshallah. Ramadhani 23.
Ramadhani 23. Wote nyinyi mmekosa, na kwa kuwa nimeahidi kwamba nitawapa elimu bila malipo, nami nawapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umri wake alibahatika kufunga Ramadhani 9. Ramadhani 9 pekee ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga. Sawa sawa. Shukran sana mashekh. Mpenzi mtazamaji, bado nipo katika vichochoro huku, lazima na hii ndo raha ya Zanzibar, majengo mazuri. Sheikh, salamu alaikum. Nimeona vitu vizuri vinapopatikana Zanzibar, almaarufu haya sijui maduriani sijui. Sheikh, salamu alaikum.
Salamu, vipi hali?
Alhamdulillah. Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Said Ismail.
Saidi Ismail. Kwa hiyo wewe mwanangu, haya ndo anaitwa manini haya bana? Shokshoki. Hichi kimoja unauza kama kimoja au fungu?
Kama hizi hapa 2000, hizi hapa 5000.
Haya vipi kwanza biashara?
Biashara afadhali kidogo.
Haya. Allah atafanya pesa itaisha.
Sasa kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi. Swali letu linasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani ngapi?
30.
Sio siku,
Siku 30.
misimu mingapi? Nikisema siku manake mwaka jana tumemaliza Ramadhani full ile, kama zile full misimu mingapi kafunga Mtume?
Miaka 11.
Miaka 11. Sasa bwana wewe umekosa, si ndio? Jibu bwana, wote nataka niwaulize, lakini wako makini kusikiliza jibu. So, njoni kunong'oneze. Jibu bwana, Mtume alifunga Ramadhani 9, misimu 9. Sasa mpenzi mtazamaji ushasikia. Ngoja tuangalie sasa wengine waliopo karibuni. Sheikh, salamu alaikum. Simu haijadondoka hiyo bwana. Haya. Acha tuanze na wewe. Sheikh, unasemaje? Tuanze naye tu. Anaongea na simu. Haya. Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sheikh, unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim.
Ibrahim. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu bila malipo. Sawa Sheikh?
Sawa, hamna shida.
Swali letu la leo linasema hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani ngapi?
Alifunga Ramadhani ngapi kivipi anakusudia?
Mfano, mwaka jana Ramadhani yote ina siku 30, si ndio? Tunaiita yote ni Ramadhani ya kwanza labda, sawa? Tukifunga tena ya pili ikaisha, tutasema Ramadhani ya pili, si ndio? Ile msimu wa pili. Haya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga misimu mingapi ya Ramadhani? Labda nikuulize hiyo.
Msimu mmoja tu.
Msimu mmoja. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani moja. Mpenzi mtazamaji, umesema unaitwa Sheikh nani? Sheikh Ibrahim anakuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani moja. Mimi na wewe tunafahamu kama sio Ramadhani moja. Sheikh wangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani 9. Sawa sawa? Misimu 9. Sawa sawa. Ngoja tumwangalie Sheikh. Sheikh, salamu alaikum. Njoo bana, salamu alaikum. Njoo bana. Usikimbie. Usikimbie Sheikh wangu. Geuka geuka basi. Naitwa Ismail Muhammad kutoka Kishki TV. Unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Muhammad bin Juma.
Muhammad bin Juma. Kipindi hewani Street Dawa. Maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu. Sawa sawa Sheikh.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani ngapi?
30.
Ramadhani 30. Sio siku, kuna siku, misimu mingapi?
Sipati.
Hujaipata? Mpenzi mtazamaji, ndugu yetu anakwambia haipati. Ukisikia neno siipati manake haijasoma kwenye network. Kwa hiyo hajaifahamu bado, si ndio? Haya inshallah. Basi Mtume alifunga Ramadhani 9. Sawa? Sawa. Haya. Mpenzi mtazamaji, bado tupo Zanzibar na hivi ni vichochoro. Ukiwa hujatulia unaweza ukapotea. Bana, asalamu alaykum Sheikh.
Salam.
Vipi hali?
Nzuri.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Ibrahim Fahad.
Ibrahim Fahad. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu bure kabisa, hulipi.
Sijali, sijali.
Sasa swali letu la leo linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani ngapi?
Zote.
Zote. Ukisema zote maana yake mwaka jana pia alifunga.
Ni Ramadhani 30.
Simaanishi Ramadhani siku moja mbili, misimu mingapi? Basi
Tupe wewe jawabu. Basi sijui. Sijui mimi.
Huyu hebu labda shushia kinywaji bana, unaweza kukumbuka.
Basi sijui.
Basi mimi nakupa jibu.
Ndio.
Jibu ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani 9, sawa?
Ndio. Ndio, ndio.
Haya. Mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea. Tuko Zanzibar na sifa ya Zanzibar ni vichochoro. Na hapo unapoona ni kona kali, ukija punguza mwendo. Na mpenzi mtazamaji wangu wa Kishki TV, nipo Zanzibar, nipo katika vichochoro hivi na majengo ni mazuri kabisa. Na hii ndo raha ya Zanzibar bwana. Kama unavyojionea maduka mabaibui.
Tunaenda tunatembea huku, zamani tulikuwa wenyeji. Asalamu alaikum. Vipi hali?
Kwema kwema.
Mzima?
Mzima.
Njoo basi ndugu yangu bana. Eh? Eh? Haya, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui ndugu yangu naitwa nani?
Abdushakur Muhammad Ali.
Abdushakur Mohamed Ali.
Naam.
Kipindi hewani Street Dawa. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi ya fedha.
Ndio.
Fedha najua si unaliona ilivyo kali.
Ehe,
Ukikosa unapata elimu bila malipo, sawa?
inshallah, inshallah.
Swali letu la leo linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani ngapi?
Ah, hilo silijui.
Eh?
Silijui.
Ulijui?
Eh.
Ngoja tusikize hapa kwa Mwamba. Mwamba anaga dogo huyu aniangushi. Swali letu kwanza, unaitwa nani?
Naitwa Wile.
Wile. Mtume kafunga Ramadhani ngapi?
Mtume amekufa au amefunga?
Amefunga Ramadhani ngapi? Misimu mingapi?
Kafunga misimu 25.
Eh?
25.
Kafunga Ramadhani 25.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, unaambiwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafunga miaka 25. Bana nyinyi mmekosa. Sogea hapa niwape jibu. Njoo njoo. Hapa mbona nasikia kwanza watu wanapiga lugha lugha. Nyinyi mnakuwa mnaongea na wazungu?
Tunaongea lugha. Sio na wazungu tu, hata na Waswahili.
Wewe unapiga yoyote. Wewe unapiga lugha ngapi?
Mimi napiga lugha nne: Kiitaliana, Kiingereza, Kispeni na Kijerumani.
Ya kwanza? Ya pili? Sasa mbona hujifundishe Kiarabu? Kwani hamna watalii wa Kiarabu?
Kiarabu pia anazungumza, lakini shuwei ya shuwei.
Wewe. Soya, wewe si smack. Mimi mwenyewe niko vizuri. Sasa nataka umwambie mtazamaji kwa Kispanyola, endelea kuangalia Kishki TV.
Sempre Verdi la TV Kishki.
Wewe lugha gani?
Mimi lugha hiyo hiyo tu moja.
Ipi? Ipi?
Hiyo hiyo tu. Lugha najua Kiswahili na lugha yetu wenyewe.
Hamna tabu. Sawa, jibu letu bana. Jibu letu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani 9, yani misimu 9.
Naam.
Sawa sawa bana. Haya bana, Mungu akufanyie. Lakini umesema unasemaje? Ile kuambia endelea kuangalia Kishki TV.
Sempre Vedi la Kishki TV.
Hiyo ki Spain na ki German,
Yeah. Ah, Kijerumani sipati vizuri hiyo.
ki Italiano.
Bello, sempre vedi la TV di Kishki tutto giorni.
Mpenzi mtazamaji, natamani kujaribu lakini huenda nikaacha kipisi cha ulimi chini. Nami nakwambia sempre dere Kishki TV, endelea kuangalia. Twende mbele. Na hii ndio raha Zanzibar bana, vijana wanajua lugha nyingi. Bado tuko. Salamu alaykum mzee wangu. Vipi hali? Ngoja kusaidia. Naitwa Ismail Mohamed kutoka Kishki TV. Unaitwa nani mzee wangu?
Faki Haji Suleiman.
Faki Haji Suleiman.
Haji Suleiman.
Kipindi hewani Street Dawa. Maswali mtaani, unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu bure. Sawa mzee wangu? Swali letu la leo linasema hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani ngapi au misimu mingapi?
Hapo sipafahamu.
Hapo hujafahamu? Hata kujaribu jaribu.
Sijafahamu.
Basi nitakupa jibu mzee wangu. Mtume alifunga Ramadhani 9, misimu 9. Sawa sawa mzee wangu. Haya, inshallah endelea kuangalia Kishki TV. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Jina lako nani ndugu yangu?
Jina langu naitwa Haji Abubakar.
Geuka geuka bana. Haji Abubakar, mmoja ya kitu ambacho nimejifunza Zanzibar, watu wanajua lugha nyingi.
Naam.
Wewe unajua lugha ngapi?
Ya me I know how to speak. Najua kuzungumza lugha kama nne mpaka tano.
Ya kwanza,
Ya kwanza Kiingereza.
hebu waambie watazamaji, endelea kuangalia Kishki TV kwa Kiingereza.
Just looking at Kishki TV, that's why Kishki TV is more nice one. That's why you have to get more knowledge in Kishki TV. That's why the first of them, you have to get a knowledge for the religion of Muslim man. The second one, you have to get in a knowledge for the getting a darsa, all right? The third one, you have to get in more many experience to know through people, place, and things. So Kishki TV, always we love it. That's why they giving us big knowledge.
Okay, thank you. And you are speaking good.
Your language mashallah it's good.
Alhamdulillah.
Sasa twende, umeniambia unajua lugha tano na ni raha yangu kusikia lugha zote.
Yeah. Oh.
Hiyo ilikuwa ni Kizungu. Kingine lugha ipi? Kiswahili usinihesabie.
Okay. Lugha nyingine nazungumza Kingazija, Kikomoro.
Bwana.
Kweli. Aha.
Unatamba wewe.
Wewe po.
Haya, sasa waambie. Nataka uwaambie Wakomoro wanakutazama kwamba usiache kusubscribe Kishki TV.
Aha.
Daima angalia Kishki TV.
Kuna udiwaza uangalia husubscribe Kishki TV paske Kishki TV ngiyo njema, ngunika ilmu, nguniko zendongozi njiharuma dunia pia, alafu tena ngujojibiwa paske danyi wanama Komori wa iho Moroni ngamjuao zendongoza Dar es Salaam, Zanzibari ngamjao hunu, ngamjao Dar es Salaam urenga business wono apo bese kamjaparisa uangalia Kishki TV apo dami ngamunikeni masaji wanama yapate problem ikanga mjoangalia Kishki TV ngamjojibiwa ngamjoparisa ilmu kubwa paske masharifu mkuu pia wa dunia waka uangalia zendongo hamazinu parisa ilmu kwezi.
Hatari mpenzi mtazamaji, nilichoelewa mimi, angalia na ngozi, nimesikia neno ngozi, mengine yote amenipitia kushoto. Sasa lugha nyingine
Lugha nyingine ngamjua, najua kuzungumza Kifaransa.
Kifaransa, nataka uambie kwamba Kishki TV ni sehemu, sema Kishki TV nuru ya dini yako kwa Kifaransa.
Okay, c'est
Maana usije kuona ndanganya,
y a pas de problème mon ami.
no problema.
Il n'y a pas de problème parce que la Kishki TV c'est bon and then
And then kizungu hicho. And then kizungu bana hicho. Wewe.
Kishki TV c'est bien, la télé c'est bien parce que c'est la mouvle là, c'est bien là, c'est la anglais parce que c'est la anglais Angleterre, c'est la anglais espagnol, c'est la toujours, c'est la islamique religion.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia c'est bien, bele bien, bien bien. Hivyo ndio mimi nimeelewa, sijui sasa nitafanyaje, si ndio? Bien bien, bonjour, comment ça va, ça va bien.
Ouais, ça va bien parce que c'est la TV Kishki, c'est bien là, parce que c'est la famille, c'est les sharif, c'est la habib, tout, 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 tout.
Okay. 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 Sasa alhabi, Kiarabu unajua?
شوية.
شوية، ليش شوية؟
أيوة. شوية. أنا من شغلي في دوحة.
دوحة، أنت من الدوحة.
أيوة، دوحة Qatar University 1 year. So ما أنا كلام Arabic شوية شوية.
Basi bana, asante sana, tunakushukuru kwa kuambia watazamaji kwa lugha tofauti tofauti. Tuungane tena na Kishki TV.
إن شاء الله.
Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Haji Abubakar.
Haji Abubakar, mtu pekee ambaye anajua lugha nyingi sana.
Naam.
Unasemaje bana? Bana, hongera sana.
Asante.
Haya bana, utamfundisha Mbaruku. Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Wemeli.
Unaitwa Uwamal
Wemeli, Wemeli.
Wemedi. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani, unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa nachukua haya, sawa?
Mimi maswali na tasuna.
Kipindi unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, sawa bana?
Sawa.
Swali letu linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani ngapi?
Na Mtume kafunga 30
30. Sasa bana, umekosa. Umefanyaje?
na kosa
Nakupa jibu. Jibu ni hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunga Ramadhani 9. Ramadhani ngapi?
9.
Sasa nataka uwasalimie Waislamu. Nataka uwasalimie Waislamu.
Mi kwa niaba, madhali kajaribu, kwa niaba mimi naomba umpatie, madhali kajaribu umpatie. Wangapi wameshindwa? Ye kaonesha kidogo jitihada, kaangaisha kichwa chake.
Mwenyeji wetu anasema kwamba wewe umejitahidi, umeonesha hata kujaribu. Kuna wengine wanakuambia tu sijui. Wewe umejaribu jaribu, amesema nikupe, ya unaniachia mimi.
Mimi nakubali kupokea.
Apokea basi, apokea. Haya, sasa msalimie Sheikh Kishki hapa. Msalimie Sheikh Kishki, unamjua?
Najua
Haya, msalimie, mwambie jambo lolote unalotaka.
bosi wangu Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu, ameshakusikia. Sasa endelea kuangalia Kishki TV. Waambie usiache kusubscribe Kishki TV.
Kwa sisi twakata TV.
Haya, mpenzi mtazamaji, tukiwa tuko Zanzibar, tuko katika maeneo haya ya Stone Town. Ni tamati ya kipindi chetu, tunafunga kipindi chetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Mohamed Didas, pamoja nami ulikuwa naye kameramani wangu, director wangu Yasini Buko, lakini sambamba naye ulikuwa naye mwenyeji wetu Mbaruk, ndiye mwenyeji wetu anayetuzungusha. Kama unavyojionea, vichochoro ni vingi kiukweli, vinapoteza tena sana, kama unavyojionea nyuma yangu. Mpaka muda mwingine, mara nyingine, tukutane, sikwambii wapi, ila Zanzibar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.